Nauza chakula jamani, nikanunue chakula. Nauza chakula, nikanunue chakula. Chakula jamani, nipate hela nikanunue chakula. Nauza chakula, nikanunue chakula. Maelekezo yashatoka. Nauza chakula.
Kijana, kijana, ngoja. Unauza nini?
Nauza chakula ili nikanunue chakula. Maelekezo yashatoka. Unaweza ukauza chakula ili ukanunua chakula.
Chakula ili ukanunue chakula.
Lakini sehemu zingine serikali inaweza ikauza akiba ya hicho chakula ili ipate fedha za kununua chakula kingine ili wakulima wasibaki na chakula katika maeneo yao. Inakuwa inauza kwa sababu wakala wa chakula aweze kujiandaa kununua chakula kwa wakulima kama sehemu ya kuwafanya wakulima wapate chakula, wapate fedha, wapate.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. Thank you very much. Bwana, ile akaunti kubwa kwanza imefungwa, kuanzia sasa hivi tutaanza kutumia hii account. So kama ni mgeni kwenye akaunti yetu guys, usiondoke bila kusubscribe. Thank you very much. Bwana, leo tuna video. Video yenyewe ukisikiliza ina ujumbe wake fulani unakupa, kwa sababu huu ujumbe unaweza ukaelewa. Huyu kijana ni kijana ambaye anaongelea kuhusu maneno ya anavyojifikiria yeye mwenyewe, kwa sababu tunaweza tukasema sio siasa direct, lakini analenga na anagusa sehemu nyeti kabisa za ukweli, kwa sababu anatumia neno la kusema Malawi, serikali yetu ya Malawi, lakini kiukweli haongelei Malawi ya Malawi, anaongelea serikali ya Tanzania. So unaweza ukajua amekuja na hii video. Hii video anaongelea kuhusu nauza chakula, anakwambia anauza chakula, anaenda kununua chakula. Hii kauli ameenda kuchukua kauli ya waziri mkuu. Kama mnakumbuka ile video tuliyofanya wiki ile iliyopita, waziri mkuu amekuja kujichanganya. Ni ile alikuwa anasema tunauza dhahabu, tunafanya hivi, tunaenda kununua chakula.
Nauza chakula jamani, nikanunue chakula. Nauza chakula, nikanunue chakula. Chakula jamani, nipate hela nikanunue chakula. Nauza chakula, nikanunue chakula. Maelekezo yashatoka. Nauza chakula.
Kijana, kijana, ngoja. Unauza nini?
Nauza chakula ili nikanunue chakula. Maelekezo yashatoka. Unaweza ukauza chakula ili ukanunua chakula.
Chakula ili ukanunue chakula. Sasa wewe hichi chakula unauza shilingi ngapi?
Hichi chakula nauza shilingi 2000 ili nikanunue chakula cha 1500, chai na chapati mbili, na baki na 500.
2000 ukanunue chakula.
Yeah.
Sio 1500.
2000 chakula nauza 2000 bwana. Yeah.
1500 bana. Ni kitamu kwanza?
Hamna, nipe bwana 2000. Nichakataa. Ni kitamu, ni kitamu.
Ni kitamu?
Yes. Nauza chakula jamani. Au nikanunue chakula.
Ukanunue? Asante. Haya.
Siku ya chakula chako.
Ukanunue chakula usife na njaa?
Yeah. Sawa, haina shida.
Haya.
Sasa hapa nishapata 2000. Nimeuza chakula, nikanunue chakula. Kwa nini kwanza nisinunue sabuni? Maana sina sabuni. Au nikanunue dhahabu? Nije ninunue dhahabu. Unajua dhahabu zina thamani. Sema ndugu zangu wanaongea sana. Ndugu zangu wana midomo sana. Wanasiasa majitaka. Wataongea watasema usiuze hizo dhahabu bwana, usiuze, kiwanja ni dhahabu.
Na ile chakula tunaenda kununua kwa wakulima afu tuwauzie chakula. Ile maneno yake amekuwa amegongana gongana. So huyu kijana ametengeneza video kama short video ya kuongelea kuhusu jinsi waziri mkuu alivyojichanganya changanya na maneno yake ya kuambia kwamba anaenda kununua chakula, anauza chakula chake. Yaani anauza chakula, anaenda kununua chakula. Sasa anauza chakula vipi? Kikweli anakuambia hata anauza chakula kwa 2000, anaenda kununua chakula cha 1500. Sasa hapa anamaanisha nini? Kwamba isiwe serikali yetu ya Tanganyika inatuona sisi wananchi kama wajinga. Huwezi ukachukua dhahabu ukasema dhahabu zimepanda bei, tunaenda kuuza dhahabu afu tunaenda kununua dhahabu tena tuje kuwekeza, yani tuwe na rasilimali nyingine za kutengeneza nyingine, wakati zile ndo rasilimali zetu tulizokuwa nazo, zile ndo vitu vyetu tulikuwa tumehifadhi kwa miaka mingi sana. So sasa hivi ukiwa unatoa zile na ukiwa unajidai kwamba eti nazo nitaenda kutoa nyingine, ni sawa na kama hivyo unauza chakula chako afu unaenda kununua chakula tena. So huo sasa ndo hiyo maana inakuwa ina maana ndefu sana kafe, Kwa kweli itakuwa ni vigumu mtu wa kawaida kuelewa, lakini ni maneno kabisa analenga kwenye pointi, na huyu kijana ameongelea anavyotakikana, kwa sababu waziri mkuu amejichanganya kadiria binadamu anavyoweza kujichanganya, akajichanganya. Hata nashindwa kuelewa wakati alikuwa anasema hivyo alikuwa anafikiria kitu gani, sijui kuna kitu gani kilimpitia, kwa sababu huwezi ukaja bunge na ukaja kuongea maneno kama yale ambayo hata mtoto mdogo akiyasikiliza anajua tu huyu mzee kweli anakosea. Lakini huwezi ukamwambia wewe mzee unakosea, kwa sababu ukiongea unaweza ukaambiwa bwana umevunja sheria, sheria imekuwa hivi. Yaani hii sheria inashika tu wale wa maskini, lakini wale wako kule juu sheria haziwashiki, hazifanyi chochote. Sasa hii sheria kwani imetengenezwa tu kama sisi wa maskini, matajiri, wale viongozi, hizi sheria haziwashiki, zinashika tu hao wa maskini kwenye maisha ya chini, unaelewa? So vitu kama hivyo ndivyo sasa hivi vinatumika ndani ya nchini kwetu ili vinakandamiza tu wa maskini, lakini wale wapo kule top, sehemu za juu kule, wanakuwa wanapepeta na maisha yao, wanastarehe, hawataki kujua. Sasa huyu kijana ametengeneza hii video, ni video nzuri sana guys. Bwana nashukuru sana kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys. Bye.
Skies are blue to see you once.